Tunaomba katika jina la Yesu Kristo utuongoze hata wapendwa hawa na vyombo hivi ambavyo vimeundwa na mikono ya wanadamu, tractors ambazo watumishi wako wametoa kwa ajili ya kulete rasilimali ya ujenzi wa kanisa. Tunaomba ubariki wale ambao wametoa vyombo hivi, bariki wale ambao wametoa uwezo wa vyombo hivi kusafiri, na bariki Baba Mwenyezi wale wote ambao watahusika kusafirisha mali haya, drivers na wasaidizi wao. Na hata kwa ibada hii fupi ya kuanzisha rasmi kazi hii, tunaomba ututangulie kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Hagai 1, Hagai 1, watu walijenga wakafika pahali wakakwama. Walipotaka kuendelesha ujenzi, Mungu akaita mtumishi wa Mungu anaitwa Hagai, waongelesha na kuambia waende mlimani walete miti, waende walete mawe pia nafikiri, na leo wanaenda kulete ballast. Nini nataka kusema kama mchungaji kuwatia moyo? Kitu cha kwanza ni ya kwamba tutafakari, na nashukuru Wakristo wa St. Mark's Toro wametafakari na kufikiri ya kwamba wanastahili kujenga nyumba ya Bwana kwa jina la Annex, itatumika kueneza kazi ya Mungu. Ndiposa wamejitolea kwa hali na mali. Na anasema zitafakarini, kwa sababu tukiacha kazi ya Mungu hata kazi yetu haitaendelea. Ni vizuri kuanza na Mungu. Hii trakta najua baadaye itaenda elimu, baadaye itabeba mzigo, lakini wamesema kwanza mwaka huu tutafakari, kwa sababu tusipoanza na Mungu tutaingiza pesa yetu kwa mifuko iliyotoboka, tutapata fedha haitatusaidia. Wametafakari na wakasema tuanze na Mungu. Kitu cha pili, wamejitolea kwa hiari, kwa moyo, bila kusurutishwa wala kulazimishwa. Kitu cha tatu ni ya kwamba hata nyinyi wenye mmeingia kwa kazi hii, tunaomba Mungu awabariki. Zaburi ya 127 inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Ninaomba ya kwamba kazi yenu isikuwe bure. Mungu aanze pamoja nanyi. Lakini tunaanza Jumapili kukuja hapa. Ninaomba Mungu awasaidie, awafungulie njia, ndio hii maisha isikuwe kazi bure. Tunaanza na Bwana. Nashukuru wale ambao wanakuja na wale ambao wako njiani, ninaomba Mungu awasaidie. Tuanze na Bwana na isikuwe kazi bure. Naomba Bwana alinde hii kazi zenu, awape mapato mwaka huu na awafanikishe, mwishowe awapumzishe. Wanasema roho ya binadamu inasumbuka mpaka wakati itatulia kwa Bwana. Wacha Mungu awape amani na awafanikishe nyinyi na jamii zenu. Na wale ambao wamejitolea, trakta ziko hapa, sio wote wako na ile ambayo iko huko, nataka wasonge mbele, tuweke mbele za Bwana. Kama trakta iko hapa.
Si ninyi madereva
Madereva wacha tutangulie na wenye wametoa matrakta tuweke mbele za Bwana. Hata wale ambao wako hapa hawako hapa, tunaombea. Bwana akae nanyi. Wakabidhi Baba Mwenyezi wale ambao wametoa matrakta kwa ajili ya kusafirisha rasilimali kulete kwa ujenzi wa annex. Baba mwema, ninaomba mwaka huu ubariki matrakta hizo kwa namna ya kipekee na uwabariki pamoja na jamii zao. Bariki Baba Mwenyezi na watoto wao na jamii zao, wabarikisha na kuweka wakfu kwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Wale ambao wanaendesha trakta na wale watafanya kazi hii yote, tusonge mbele. Baba mwema, Mungu mwema na Mungu mwaminifu, wabariki Baba Mwenyezi watumishi wako ambao watatumia matrakta hizi. Baba mwema, tunaomba uwalinde na kuwachunga na ubariki kazi ya mikono yao mwaka huu.
Baba mwema, tuwabarikisha kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bariki Baba Mwenyezi trakta hizi ambazo zinatumika mwaka huu, iwe mwaka ya mafanikio kwao. Wabariki kwa shughuli zote ambazo watafanya, iwaletee mapato. Na Baba mwema, wabariki na kuiweka wakfu kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana akae nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema wake na kuwapa amani. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima.
Amen.
Haya,